Umeona huo ndio utetezi, ila nikukumbushe tu, unapokuwa mama, maslahi yako nyuma, kwanza watoto.
Ndio maana sikumbuki lini mama niliona tabasamu lako. Unajinyima mwenyewe fursa ya kuishi. Mama, naomba msinihukumu kwa hili. Naomba mama msinihukumu kwa hili.
Kama umeona ni fursa ya kuishi katika paa la nyumba hii, sawa. Lakini mwanangu, ulitutoa kimasomaso, ulituvisha koti pindi tu kwa muda wote ndugu zako waliotuvua nguo.
Na kuahapia hili mama, halitabadilisha chochote. Ninachokihitaji kutoka kwako sasa hivi ni busara zako tu basi mama.
Sawa, sidhani kama hii haitabadilisha kitu. Ngoja nikaongee na baba yako, maana ana wasiwasi usio na kipimo. Karibu kwa mzee Kikala.
Ehe. Umegundua nini?
Ni kweli ameachika.
Ndo. Sasa itakuwaje?
Hakuna jinsi mme wangu zaidi ya sisi kuwa tembo asioshindwa na mkonga wake.
Hii inagharimu, unajua eh?
Sasa tutafanyaje na mambo yameshakuwa?
Na kuhusu watoto je?
Amekuja nao Taia na Akida.
No. Natumai huyu baba hata watupa watoto wake moja kwa moja kama hao wengine.
Shikamoo.
Ah.
Shikamoo.
Babu, marahaba, ujambo?
Marahaba.
Jambo.
La, babu yangu, nakuona. Unasoma shule? Unasoma darasa la ngapi babu?
La kwanza.
La kwanza. Ah. Babu, safi. Nipe tano babu yangu. Eh? Kesha kuwa
Hey.
safi.
Akida. Haya, ongea na babu yako eh?
Bibi yako anakuita. Mm.
Haya.
Uko wapi umoja, uko wapi? Misukosuko na mambo siyo safi, kila familia matatizo huwa hayakosi. Chuki, vita na ukorofi, Mzee Kikala na hisi yake ina mikosi.
Halo.
Hello mke wangu.
Mume wangu, mbona nilikuwa hupatikani hewani?
Ah, niwe radhi tu mke wangu, mtandao ndo unasumbua, bado nipo njiani mama.
Oh, maskini pole.
Ninashukuru.
Basi mi yani nikaongea na mama, namuuliza huyu yuko wapi? Ananiambia uko Tunduma. Basi kila nikijaribu kukupigia mi sikupati. Kila nikijaribu kukupigia sikupati hewani.
Ah, pole mke wangu, si unajua ndo nimeingia Morogoro sasa hivi, ndio nahisi tu mtandao ndo ulikuwa unasumbua. Na kuahidi kesho mke wangu nitakuwa mtu wa kwanza mimi kumuona asubuhi.
Oh. Kweli?
Kweli nakuahidi mke wangu.
Nitafurahi sana yani.
Vipi lakini mke wangu, mtoto anaendeleaje?
Mtoto anaendelea vizuri. Haachi kukita miguu yake kwenye ukuta la tumbo langu jinsi anaposikia sauti yako.
Mnong'oneze mwambie baba yupo njiani anakuja.
Baba yuko nyumbani anakuja. Nishamwambia.
Bibi wewe vipi usiku usiku kwenye vizingiti vya watu?
He, kivipi? Shoga, sinasikiza mapenzi mahaba dada, mtu anavyojilalamisha huko ndani. Yaani mtu anakwambia kama kipaja. Bibi sijui huyu mwanamke jamani huyu. Yaani hiyo mimba utasema dunia nzima yeye peke yake ndo anabeba mimba. Hakuna mwingine anabeba mimba.
Mama, utakuja kusutwa.
Unisutemie, si ujipange. Siku 40 naona. Yaani 40 mchana na usiku. Ina maana kujumlisha 80. Ndio ujipange unisutemie kivipi?
Mambo yako hadharani. Napita hapa mimi nasikia sauti, kwa nini sisikilize?
Vipi lakini nyumbani wote wazima?
Wote hapa hawajambo, wapo.
Haya bana, haina shida mke wangu, nashukuru.
Na nakutakia safari njema, ufike salama, niwe wa kwanza kukuona kama ulivyoniahidi mume wangu. Nakupenda.
Inshallah. Nakupenda pia mke wangu.
Haya, bye. Mwah.
Bye mke wangu.
Haya, asante. Nimesikia baba yuko njiani anakuja. Kesho anakuja kutuona. Nisikie.
Yaani muda wote kaka naona kama akijikwaa tu kwenye kikucha kidogo tu. Nimeumia. Yaani kaka ana tabu jamani huko kazini. Maana anafanya kazi kwa mawazo. Muda wote akikaa na mwaza mkewe.
Ah, mama, mengine hayakuhusu.
Haya ni usu nimesikia, kwani hapa kwao? Hapa kwetu. Haya ni usu akafanyia huko, wajenge kwao.
Bwana, hebu twende huku bwana.
Hebu niache basi nimalize mambo yangu mimi.
Tuna mwanae mbio mbio wenzetu kama nguruwe alokurupushwa kwenye shamba la shehe.
Sio mdogo wako anatafuta maneno usiku usiku na kipenzi chake Bi Kikala.
Mtoto mbona mbea wewe hivyo?
Nimemkuta bibi huyu kwenye kizingiti cha mke wa mtu. Anasikiliza mwenzie anaongea na simu.
Shoga, nimekuta mtu mwenzangu kajibanza kwenye kibawaza hivi. Hata mimende ya mtu ajifaa kuongea kimahaba eti kimapenzi. Nisimpige chabu. Oh, nimeangalia vizuri shoga.
Kwa hiyo wifi yangu anajifanyia hodari wa mapenzi.
Ha?
Halo, anajifanya hodari wa mapenzi sasa hivi tena wameweka silaha chini.
Kina Kajor. Na Stereo Kindi wamemba masongi wako hoi.
We mtoto umetumwa. Vipi? Mbona unaniangalia hivyo?
Dada, mbona unakuwa hivyo?
Kivipi yani?
Yaani kitu kidogo unataka kukifanya kiwe kikubwa. Hivi, naomba nikuulize swali. Alivyokuangalia huyu umepungukiwa nini wewe katika mwili wako?
Wewe sikiza nikwambie. Lile jicho linaongea unajua. Jicho lina sauti lile. Sio nikapata wasiwasi. Yule jicho baya sana kamwangalia. Ya ndugu yangu wapi tena naona kumekucha. Asubuhi sasa.
Aya sasa, maana wewe ndio muongeaji humu ndani, maarufu wa kuongea. Ongea sasa, paza sauti, wazee wasikie, wajue tukae ndo midaki ya kutoka ndo anatoka sasa.
Kwani kuna jipya?
Tukae. Hivi mzee wako gani anakufikiria wewe? Haswa akakae roho juu kwa gendaika kama wewe. Mbona ushakushindwa muda mrefu sana? Wewe nenda zako usiku, siku utakuja kukuta turubai la msiba hapo ndo akili itakukaa sawa.
Bibi, naomba uniache tena, samahani sana. Kama ulibugi ni wewe kipindi hiko, sio shida zangu.
Una lolote nena mwenyewe utabugi kakipashe huko.
Nguo ile kasketi. Sketi ya kichaka msikimwege.
Aya na wewe wapi?
Nenda hapo duka la madawa, narudi sasa hivi.
Duka la madawa wewe unaumwa? Eh? Wewe unaenda kwa Omari.
Mama.
Sasa kwa taarifa yako ukienda kwa Omari, naomba uniletee miguu ya kuku na kipaja. Sitaki mambo ya kopokopwa. Sina historia hiyo.
Mama, acha uroho.
We mtoto koma wewe, unaniambia mimi mloo? Yaani wewe unaniambia mimi mloo wewe? Na kati uko unakula mpaka saa 8 za usiku wewe. Sasa utaleta iko chakula, ole wako. Nataka urudi na vipaja. Matunda tutakula saa ngapi watoto?
Nashangaa.
Tumeambiwa zao tusaidie, si ndio hawa? Ah, mambo ya kwenda kwenda bure.
Hebu fanya hivi kwanza. Fanya hivi, fanya hivi kidogo. We bibie, haya umelala kama umevunjika kiuno hapo, shida ni nini? Wenzao wanajishughulisha, wanapaka mafuta mama, wanaondoka, wanavaa, wanapendeza. Wewe umelala tu, kinachokufanya ulale hapo kitu gani? Hebu toka hapo nenda kamwangalie mama kule chakula kimeiva au hakijaiva. Sina sema na wewe.
Hivi mtoto ulizana nani? Mbona damu yake imelala sana mtoto?
Nishamsahau Loza naye. Hebu inuka hapo.
Mbona kama blues wewe? Wewe umechangamka kala za mafia.
Nimemwona Tukae, ana ruhusa yako?
Mume wangu, sio muda wake sasa.
Kaka, mama, yani hao yani ni uso kishenzi ya watoto.
Wanetu na matatizo. Haya.
Hivi unavyodhani tutaweza kuishi hapa sisi?
Nisingeweza kufia kwa babako.
Nasema hivi.
Yaani mimi nitakuja kuua mtu humu.
Hivi kwani nyie mjui kama Cholo anatembea na Awanda?
Awanda? We bibi usiniambie.